Hello guys, mambo. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza keki ya mdalasini kwenye jiko la mkaa ama keki kwa kutumia jiko la mkaa, tutatumia oven. Kwenye bakuli utaweka sukari kikombe kimoja, utaweka na siagi nusu kikombe, siagi ambayo umeyayusha vizuri. Baada hapo utachanganya vizuri, alafu utatumia hand mixer, utachanganya tena. Nitatumia mayai mawili, lakini nitaweka yai moja baada ya lingine. Yaani nitaweka la kwanza, alafu utachanganya vizuri na hand mixer yako, utaweka tena la pili, utachanganya tena vizuri mpaka pale mchanganyiko wako utakavyokuwa mweupe mweupe kama huo unaoona hapo katika video. Baada ya hapo nitachukua bakuli lingine, tutaanza hili, tutachanganyia unga. Nitatumia unga vikombe viwili vya unga ambavyo vimejaa vizuri. Kikombe cha kwanza ndo hicho, nitachekecha vizuri. Ukishamaliza kuchekecha utaweka tena kikombe chingine cha pili. Nimetumia kwenye hiki kikombe cha pili nitachanganyia baking soda, hiyo hapo nimeweka nusu kijiko cha chai pamoja na baking powder kijiko kimoja cha chakula. Utachekesha tena vizuri kwenye kile kikombe kingine kimoja cha unga vizuri. Baada ya hapo utachanganya ule unga vizuri hivyo. Alafu utachukua sasa ile bakuli kubwa, utaweka unga huko ukiwa unachanganya, yani unga kidogo unachanganya hivyo. Pale utakapoona umepele, yani ukishaanza kuwa unga umezidi, utaongezea maziwa. Na maziwa jumla nilitumia kama almost kikombe kimoja na nusu cha maziwa. Kikiwa unachanganya niliongezea maziwa kikombe kimoja na nusu. Utachanganya hivyo mpaka pale utakapopata mchanganyiko mzuri na ambao hauna mabonge bonge ama mafundo fundo kwa ndani. Baada ya hapo sasa, kama nilivyowaambia, hii ni keki ambayo naitengeneza leo, ni keki ya mdalasini ama cinnamon cake. Nitatumia sukari, nimetumia sukari nusu kikombe nikachanganyia na mdalasini ule wa unga. Okay? Ni mdalasini nimetumia vijiko viwili vikubwa vya chakula vya mdalasini, nikachanganya vizuri, alafu nikaweka pembeni. Hii ndo baking tin ambayo nitaitumia kwenye kuoka hiyo keki. Nimeipaka siagi alafu nikanyunyuzia unga. Okay, nitaanza sasa kuweka ule mchanganyiko. Nitaweka mchanganyiko huu wa keki, alafu nitanyunyuzia sasa ile sukari niliyochanganya na mdalasini. Hivyo nitanyunyuzia hivyo, afu nitaweka tena mchanganyiko, alafu tena sukari na mdalasini, alafu mchanganyiko hivyo hivyo mpaka utakapomaliza. Kwa juu kabisa ya mwisho itakuwa ni mchanganyiko peke yake. Wakati huu hakikisha umeshaweka mkaa jikoni, mkaa unakolea yani. Jikoni mkaa umeshakoleza yani. Okay? Nitapiga piga tu hivyo ili kutoa zile bubbles. Baada ya hapo sasa, kama mnavyoona sasa jikoni mkaa umekolea vizuri. Nitakachofanya sasa kwenye kupika keki ya mkaa ama kupika hivi vitu vya kuoka kwa kutumia mkaa, kitu cha kwanza kinachomata nataka nikwambie leo ni sufuria pia unayotumia. Achana na mkaa na kila kitu, ni sufuria unayotumia. Maanake tunajitahidi kutengeneza kitu kama oven. Kwa hiyo jitahidi, tukiachana na moto, sufuria, kisha sufuria yako ina mfuniko ambao unabana vizuri, sufuria nzito vizuri, na upunguze kufunua funua, yani upepo wenyewe wala sio upepo, namaanisha hewa kuingia na wewe kufunua funua mara kwa mara. Jitahidi ucheze na kile kimlango cha chini cha jiko la mkaa. Hivyo kama mnavyoona hapo nimeweka, nimefunikia vizuri. Baada ya kama dakika 20 niliangalia. Nilivyoangalia nikakuta hapo juu pamekuwa brown vizuri, lakini kwa ndani ilikuwa ni uji kabisa, ilikuwa bado haijaiva. Kwa hiyo nilichofanya nikatoa moto wa juu, yani sikupika tena kwa moto wa juu, nikaanza kucheza na moto wa chini. Nikawa na kile kimlango, na nikiona moto ni mkali nafunga mlango ule wa chini ule wa jiko la mkaa. Nikiona moto umeshaanza kuwa na majivu mengi nafungua. Hivyo mpaka baada ya dakika kama 45 keki nikaeka kijiti hivyo kuangalia, nikakuta kimekauka vizuri, kwa maana yake keki ilikuwa iko tayari. Okay? Kwa hiyo ninachofanya nikaiepua vizuri, nikaipeleka ndani hivyo. Nitaitoa kwenye hii tini muweze kuiona vizuri.
Umeona iko vizuri, imepata rangi nzuri pia, nimejitahidi haijaungua kwa chini. Na hii keki na ni sawa kabisa, unaweza ukapika keki kwenye mkaa kwa kutumia moto wa chini tu, ni inawezekana kabisa, na nimeshawaonyesheni katika video tofauti kwenye hii channel. Nikitumia moto wa chini tu. Ukitumia moto wa chini tu unahakikisha kwamba sufuria unayotumia inabana vizuri, ama tumia pressure cooker ile ya bila umeme, ile ya kawaida. Ukitumia hiyo makio inabana vizuri, inapika keki vizuri sana sana sana. Kama mnavyoona hapo keki iko vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike. Kama una swali lolote comment hapo chini, wazo lolote comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.